Ehe. Najua yani ukiwa unaishi mjini natakiwa uishi mjini. Je, kinachafuka sasa. Ndio unitafutie leso, unajua yani natakiwa kuwa una yani natakiwa yani kila muda ukae yani vizuri vizuri. Sasa cheki limenichafua sasa.
Sifa, siongea vizuri.
Jamani.
Kwani ukiongea kwamba linanichafua mpaka uongee linanichafua sijui nini hivi mpaka ongee yani ulembue maneno.
Unajua mama, ukiwa binti unatakiwa una kasauti nyororo. Ile sauti ikiwa ni kubwa, vijana watajua na wewe ni mbaba mwenzao.
Yesu, si muongee tu vizuri jamani.
Kwani usinione hapa kuna kitu nimeweka mdomoni, naendelea kutafuna tafuna kidogo kidogo kwa ajili ya kulainisha sauti.
Ili iweje?
Ukiongea vijana wanasikia sauti ya mdada, sio unaongea sauti libezi.
Sifa,
Watajua kijana mwenzao.
Sifa, sikiliza. Unajua hatuli urembo wa sauti.
Kwa kweli.
Yaani unajua mwanaume hali urembo wa sauti. Ndio unaweza ukawa unalembua kwamba na mimi nataka nini mchumba utakayemlembulia siku hii moja.
Moja.
Lakini baada ya hapo ni mateso makali.
Hata kama
Anapungukiwa nini anapoongea lugha yake ya kawaida?
Kwa kweli, kwa kweli.
kwani ndoa za watu wa Mungu zinadumuje?
Aya, we ana niamkie tu we niamkie.
Mama, shikamoo mama.
Eh.
Wewe shikamoo.
Yaani dada, mimi nikwambie.
Jamani.
Kwa mfano Biblia inatuambiaje hapa? Mithali 31. Hapo asante Mungu leo umependeza, umevaa nguo ndefu kabisa.
Kwa kweli amejitahidi sana.
Umejitahidi, umevaa nguo ndefu kabisa. Ila si kwamba kuvaa nguo ndefu ndo utakatifu.
Ndio.
Hapana.
Najua.
Ndio, najua umeanza kwa kujisitiri, lakini baadaye utakuja kubadilika hadi tabia hiyo. Kwa hiyo we sema maneno nyosha. Sio inachua nachua, atuli najua.
Kwa kweli.
Tunakula kazi. Wewe kwa mfano ukisoma Mithali 31 hiyo mstari wa 10, mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Sio sauti. Sio hata kosa kupata sauti nyororo.
Mapato maana yake kwa njia yoyote au?
Yaani hata kosa kupata mapato.
Shika.
Marahaba dada, karibu.
Shangazi.
Salama.
Pastor shilingi ngapi?
Ade.
Pastor
Kristo wewe. Tunayo ile nuru imeisha.
Yameisha.
Nuru imeisha. Ila kesho ndo unayakuta.
Na bahati mbaya. Hadi kesho. Shilingi ngapi?
Kesho nakuwepo. Nuru ni 5,000.
Ah.
Nikutafutie kesho mwanangu.
Bei ya mwisho.
Wewe unachukua kwa shilingi ngapi?
4,000.
4,000. Uje tutaangalia kwa sababu saa hizi vitu mara nyingi tunaenda kule tunakuta vimepanda.
Na unakuta vimepanda.
Ah.
Ndio.
Stendi ya
Nataka kutumia dasakea.
Eh.
Hata kama ana mpango na stendi.
Hawana mpango na stendi.
Na 5,000.
Eh.
Kwa kesho nje saa ngapi?
Kesho mchana mchana.
Kesho nikishachukua nakuletea pale.
Ah, ah, sawa.
Hapo
Usihangaike.
Sawa.
tupafahamu.
Ah, ah.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Station ndio pale kwa ndani.
Ah. Kwa hiyo mimi nikwambia da Sifa, umesikia mteja aliyekuja?
Ndio mama.
Anaongea lugha ya kawaida kabisa.
Kabisa Kiswahili cha kunyoka.
Sio nini.
Nifanye kiasi. Umesikia amesikia?
Natakiwa nifanye mazoezi.
Alafu hawa watu wanapenda kuiga lugha eti za wapi?
Ndio. Kwa kweli za wazungu.
Yaani anaiga eti lafuzi ya wazungu wakati wanakula magimbi.
We. Kabisa mbatata.
Mnakula magimbi, mnakula mbatata, mnakula sijui manini, eti ila tu lugha ndio mnajifanya oh nini?
We.
Hela zenyewe za kuombeleza. Ila kalugha oh sijui nini.
Kabisa. Jamani.
Amesema hata kosa kupata mapato sio kwa njia yoyote, kwa njia njema, kwa sababu ukisoma hata huko hapa anasema sheria ya wema hii katika ulimi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye huzingatia wema, sheria ya wema hii katika ulimi wake.
Ndio.
Ukiwa na wema mwanamke, unakuta huyu mwanaume anakupenda, sio unakuwa na kasauti kanyororo lakini mbaya.
Sasa mama, nishazoea kuongea hivi.
Sio kwamba umezoea.
Nimezoea.
Umejifanyisha muongo.
Sio sauti yako hiyo.
Eti jifunze, eti si ndo muongo.
We. Ulikuwa sauti yako hiyo na
Nilimsikia anasema eti ngoja nianze kufanya mazoezi ya kubana pua.
Ni kweli?
Sasa kubana pua.
hata kuna vitu anakula mama eti vilainishe koo. Vitu vya kulainisha koo.
Namuuma muda wote.
Aya, mwanamke ni kazi. Alafu sheria ya wema izingatie sana katika moyo wako.
Asante mama.
Utaishi miaka mingi sana kwenye ndoa. Lakini kama utazingatia sauti ya urembo na kutafuna tafuna hivi ili sauti iwe nyororo, mimi nakwambia utatu
Kudumu kwenye ndoa sio lazima. Sio lazima. Kudumu kwenye ndoa sio lazima.
Yaani dada Sifa.
Hata ukikaa tu miezi mitatu minne, ukijitahidi mwaka miaka miwili, hapo umedumu sana.
une
Hapo ukitoka kwenye ndio unaenda kuolewa kwingine.
afu mi
Unaendelea na huduma. Huduma ikishakuwa kubwa huwezi kaa kwenye ndoa. Huwezi. Huwezi.
Afu wewe unaweza ukacheka mpaka basi. Yaani unaweza ukamshangaa huyu dada kwa sababu unavunja ama unaondoa image ile ya Mungu kwamba Mungu alitaka mwanadamu aishije.
Jamani.
Kwa sababu leo ukitoka hapo kaenda kwa huyu, wewe kwa sauti yako wewe unaojirembulisha hautabaki na mwanaume huyu.
Ndio. Kabisa.
Sio shida.
Ukitoka kwa huyo utaenda kwa huyu, utaenda kwa huyu.
Kwani dhambi?
Ndiyo, sio vizuri, unajivunjia heshima.
Niko mbona hadi yule mama mchungaji yule?
Azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ndio.
Najua.
Azinie na mwanaume ni
Hana akili kwa kweli.
Ana akili kabisa.
mpumbavu kabisa.
Najua.
Ni mpumbavu kabisa.
Kwani tunazini?
Kwa hiyo
Tunaoana kabisa kwa harusi. Huyu wa kwanza tukishinda tunaolewa kwa harusi, wa pili, wa tatu tunaolewa kwa harusi kabisa.
unamwacha, unaenda unazini,
Wachungaji wanasimamia na wanaibariki ndoa.
unabariki, afu unaenda kubariki kwa mwingine, unabariki tena kwa mwingine, unazini, unazini.
Ndiyo, kwani wewe hujui?
Dada, mimi nikwambie, mimi ushauri wa bure tu kwangu, zingatia mambo kama haya. Biblia inamsifia mwanamke ni kama merikebu inayotoka mbali, huleta chakula chake kutoka mbali. Yaani anafanya kazi zake za mikono hadi mwanaume haoni kama huyu mtu ni mzigo. Sio umekazana tu, anafika mwanaume hii karibu, eti ndio unamlembulia sauti. Mwenzio ametoka kwenye jua kali kapambana, afu wewe ndio wewe sauti.
Mama mchungaji anatufundisha. Anafundishaga kabisa.
Achana hata sitaki kelele hizo.
Anafundishaga kabisa mama mchungaji.
Jamani.
Asante sifa. Mimi sina maneno, ila mimi nilikuwa nakuonya tu.
Haya, nashukuru. Nitajaribu kuyatafakari maneno yako.
Hata usipoyata
Ni kama mazuri,
wala isikupe.
ni kama unajitahidi kidogo. Kwa hiyo nitajaribu kuyafanyia
Ana wewe pambana hivyo hivyo, fanya kazi
Asante mama.
kazi.
zako za mikono, endelea na sauti lako hilo hilo, hata kama limekwaruza kwaruza, wewe kikubwa tu unafanya shughuli zako za mikono, unamcha Bwana, alafu sheria ya wema izingatie kwenye moyo wako.
Kwa kweli. Kuwa na maisha kama huyo mtu. Ndio mama. Ndio, ndio. Kabisa mama, kabisa. Asante sana mama.
Hilo limeisha wewe.
Nashukuru sana mama.
Dada.
Kuwa na maisha kama huyo mtu hapana kabisa.
Hapana.
Wapinzani wa Injili wakafa na walipita, walozi wa mabangili na wapenda vita vita, wachafu na makatili, kaburi likawaita, nimepita.